Diamond Platnumz, my brother.
Hey, how you doing? All right, you cool?
Good to see you, man.
Man, pleasure to meet you as well.
By the way, looking sharp.
You too, my brother. You too, my brother.
So before I say anything else, congratulations.
Thank you, bro.
You're inspiring us Africans.
You too, my brother.
We are proud of you. When I walk around here and people ask me, where are you from?
I'm proud of you as well. Yeah,
I say Tanzania, and they're like, what's that? I'm like, do you know Diamond Platnumz?
yeah.
And they're like, yeah, we know that guy. So, yeah.
I'm happy to hear that, my brother.
What's something about being famous that most people don't know?
It's very difficult for you to have your privacy.
Yeah.
Sometimes I want to do my own thing, it becomes very difficult.
Yeah. How about in dating? Do you think it is affected?
Dating.
Yeah. Do you think you can get true love?
Yeah. Yeah. No, sometimes it's difficult to trust a person, but it takes a lot for me to trust someone.
Okay.
And once I trust and I love someone, I'm in love.
Yeah. And who's your favorite singer?
Chris Brown, Chris B.
Chris Brown. Okay. And what's your favorite song of all the time?
Do you? By name?
Okay. So I hope to see a collab with Chris Brown soon.
Yeah.
Man, thank you so much for your time.
All right. Thank you.
God bless you, Diamond. Yes, sir.
Chris Brown ameweza kutia neno baada ya video hii kusambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuulizwa kuwa msanii wake pendwa ni nani, na Diamond Platnumz bila hiana akawa amejibu kwamba msanii wake pendwa yeye ni Chris Brown na nyimbo yake ya muda wote kutoka kwa Chris Brown ni You, na soon tutegemee kolabo kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz nini ambacho kimempeleka Marekani. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimempeleka Marekani ni hizi hapa, ni kolabo kati yake yeye pamoja na wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania katika bara la Marekani. Sasa video hii imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya Jack Charles kukutana na Diamond Platnumz. Huyu Jack Charles ni Mtanzania ambaye anaishi zake Marekani na mbanga zake zote yeye anafanyia Marekani. Miongoni mwa contact zake ambazo anaziposti katika mitandao yake ya kijamii ni hizi hapa ambazo anakutana na watu maarufu kutoka mataifa mbalimbali na kupiga nao story tofauti tofauti. Ashakutana na Abigail Chams, ashaweza kukutana na Hamisa Mobetto. Sasa leo hii amekutana na Diamond Platnumz, na moja kati ya swali ambalo nilipenda aliyomuuliza Diamond Platnumz ni kuhusiana na mahusiano yake, na miongoni mwa kitu ambacho nimekipenda kwa Jack Charles kwa Diamond Platnumz alichozungumza naye ni kwamba kumwambia kwamba bwana, mimi washakuja watu wengi wakaniuliza kwamba natokea wapi, nawaambia kwamba natokea Tanzania kule ambapo anapotokea msanii Diamond Platnumz, na wanajibu kwamba wanamfahamu, kwamba kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz sio kitu ambacho anakifanya tu hapa Afrika, ni mpaka nje ya mipaka ya Afrika, yani dunia nzima wanaelewa kitu gani ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Sasa hata leo hii unaweza ukaenda sehemu ukasema kwamba bwana, mimi natokea Afrika, Tanzania, kule ambapo anatokea Diamond Platnumz, na watu wakaku appreciate vizuri sana kwa kukwambia Diamond Platnumz koma sava. Bwana. Sasa na miongoni mwa kitu ambacho kimezua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba tutegemee kolabo kati yake yeye pamoja na Chris Brown. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameenda kukifanya Marekani mpaka leo hii Diamond Platnumz anaishi zake Marekani. Tunaweza kumuona Diamond Platnumz akiwa anapika Marekani, kwamba zile story ambazo zilikuwa zinasemwa kwamba Sallam SK alikuwa anatafuta nyumba ama apartment ambayo Diamond Platnumz ataenda kuishi huko maisha yake ambayo ya muziki sasa hivi atahamishia Marekani, kama ambavyo akina Rema, Burna Boy, Davido, Wizkid pale Nigeria walivyohamia Marekani. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya Marekani, lakini mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba tutegemee kolabo kutoka kwake yeye pamoja na Chris Brown. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, ni kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwa video hiyo ambayo nimekupea hapo mwanzoni, na je, hiyo kolabo ya Diamond pamoja na Chris Brown ikitoka itakuwaje? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili wewe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri nje na ndani ya mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Ramili, unaweza kupita pale katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Ramili_45, ukanifollow pale, tukawa na familia, tukadiscuss mengi sana. Thank you, tukutane katika another story.